Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga amesema serikali imefanikiwa kukamata na kuondoa sokoni bidhaa bandia 99,100 zenye thamani ya takriban shilingi bilioni 4, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kulinda afya ya watumiaji na uchumi wa taifa.
Mpaka sasa hivi tunapozungumza tuna bidhaa takriban 99,100 ambazo tumejithibitishia kwamba ni bandia.
Akizungumza leo Aprili 7, Waziri Kapinga amesema bidhaa hizo zinajumuisha vifaa vya umeme vya nyumbani, vipodozi pamoja na bidhaa za vyakula, huku taratibu za kuteketeza zikiwa katika hatua za mwisho kukamilishwa.
Sasa kwenye kuteketeza tunazo taratibu zetu ambazo zinatuelekeza kisheria namna ya kufanya, lakini ndio tuko mbioni kuzikamilisha, na hivi karibuni tutawaambia ni siku gani tunaenda kuziteketeza bidhaa hizi ambazo kwa kweli ninawashukuru sana FCC pamoja na taasisi nyingine tumeshirikiana kwa ajili ya kuziondoa sokoni, na tutaenda kuziteketeza hivi karibuni na tutawataarifu ni lini tutaenda kuziteketeza.
Aidha, waziri huyo amebainisha kuwa bado kuna bidhaa nyingine zilizokamatwa kutoka kampuni kadhaa ambazo kesi zake zipo mahakamani, hivyo haziwezi kuzungumziwa kwa kina kwa sasa.
Lakini hiyo ni kategori ya pili. Kategori ya tatu ambayo tumefanyia kazi ndani ya miezi 4 ni zile bidhaa ambazo tumezishikilia, lakini kwa sasa tumezihifadhi kwa sababu kesi zipo mahakamani. Tunazo bidhaa za kampuni takriban 4, bidhaa ambazo ni 11,000 ambayo thamani yake kwa kweli ni kubwa, tunaendelea kuiestablish. Bidhaa ambazo tukimaliza sasa, kwa sababu ziko mahakamani hatuwezi kuzizungumzia zaidi kwa sababu zipo katika utaratibu huo, lakini tumeshaziondoa sokoni, tumezishikilia tukisubiri taratibu za kisheria zikamilike, ili kama itathibitika hivyo na tukienda kwenye mlolongo huo, basi na zenyewe tutahakikisha kwamba tunaziteketeza ama tunachukua hatua nyingine kulingana na mujibu wa sheria ambavyo inatuelekeza.